Fi jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hasham, kana kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam na hali ya kuwa yu peke yake kwa ajili ya ule utukufu wake, kwa ajili ya tisho lake. Kaannahu wa huwa fardu, kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam na hali yeye yu peke yake, fi jalalatihi, kwa sababu ya tisho lake, kwa ajili ya tisho lake. Kaannahu fi askari hina talqahu, kana kwamba yeye yu katika jeshi wakati ukikutana naye. Wa fi hashami, na yu katika na yu pamoja na watumishi. Hapa Alimamu Busiri anamfananisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lile tisho lake akiwa peke yake, anamfananisha na aliye katika jeshi kubwa. Jalala hutwalikiwa kwa maana ya tisho na kwa maana ya utukufu. Umeelewana eh? Sasa hapa kuna naui ya istikhdami katika fi askari wa fi hashar. Fi askari, jalala kwa maana ya tisho, kwa lile tisho kana kwamba yu katika jeshi na huku pekee eh? Wa fi hashami, kana kwamba yu katika watumishi na hali upekee katika ule utukufu, kwa sababu ya ule utukufu wake. Umeelewana eh? Na akisema wa huwa fardun ni jumlatun haliya, amil wa hali hiyo ni nini? Amil wa hali hiyo ni kilicho katika kafu katika maana ya tashbih, katika ile kaana, yani kaana ni adatu tashbih, sio? Kwa ndani yake kuna maana ya tashbih, kana kwamba sema ushabbihu, ushabbihuhu wa huwa fardun. Hata hiyo fi jalalatihi au min jalalatihi, kuna nuska mbili, kuna ya fi kwa maana ya min, lakini zote kwa maana ya nini? Ya taalili. Nazo pia amili wake ni kilicho katika kaana katika maana ya tashbihi. Hata ile hina talqahu nayo vile vile dharfu ile vile vile amili wake ni kilicho katika kaana katika maana ya tashbihi. Sawa jamani? Kwa tunasema kaannahu wa huwa fardun fi jalalatihi, kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama na hali yeye peke yake kwa ajili ya tisho lake, fi askarin, hali ya kuwa yu katika jeshi, hina talqahu, wakati ukikutana naye, wa fi hashami, na kana kwamba yeye yu katika kundi pamoja na watumishi kwa ajili ya ule utukufu wake. Saja walmaana kaannahu walhalu annahu mufrad au hala kaunihi fi jalalatihi fi askari ila akhiri. Wa min shawahidi haibatihi sallallahu alayhi wasallam alhadithu shahiru, ni katika shawahidi za tisho la Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi yenye kutangazwa, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha takallama atraqa julasauhu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema huinamisha vichwa wale wenye kusema na yeye, kaannama ala ruusihim at-tayru, Kana kwamba vichwani mwao mna ndege. Yaani kwa tisho la Mtume watu walikuwa wanakaa mbele yake wakiwa wametulia namna hii, tena wameinamisha vichwa hawamtazami. Vile walivyotulia utadhani pamewekwa ndege vichwani mwao, wanatahadhari ndege wale wasije wakapuruka. Naelewana jamani? Albarau bin Azib yasema kuntu uakhir su'alahu sallallahu alayhi wasallam an amrin sinina min haibatihi, nilikuwa nachelewesha mimi kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo miaka mingi kutokana na lile tisho lake. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu akimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man raahu badihatan habahu, mwenye kumuona tu hivi kwa dhahiri tu haraka haraka humuogopa. Waman khalatahu ma'rifatan ahabba, mwenye kuchanganyikana na yeye kwa kumjua humpenda. Unaelewa? Hayo ni maneno ya nani? Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu. Hiyo ndio hali aliyokuwa naye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Kana lulu maknunu fi sadafi, kana kwamba lulu yenye kufichwa katika chaza. Min madinai mantiqin minhu wa mubtasami, inatoka katika machimbo mawili ya kutamka kutokana na yeye na mahala pa kutabasamu. Kana lulu almaknunu fi sadafi, kana kwamba lulu yenye kufichwa katika chaza. Chaza nafikiri tunaifahamu eh? Kuwa ni rishau durra au wiau jauhar. Sadafi ni jamu, sadafatun ni cha nini? Ni mufrad. Sawa jamani, kwa sema kaannama lulu lmaknunu fi sadafi, kana kwamba lulu zenye kufichwa katika chaza eh? Min madinai mantiqin minhu, zinatoka katika madini mawili ya kutamka kunakotokana na yeye, wa mubtasami, na mahali pa kutabasamu. Manake hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi, hii ni tashbihu maqlub eh? Ni tashbihu maqlub. Lulu imefananishwa na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama eh? Na vile vile imefananishwa na meno, kinywa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tashbihi hizi moja ni maanawi, yani mushabbahu bihi ni maanawi, nyingine mushabbahu bihi ni hisi. Maana pana tashbihi moja kwa mbili kwa pamoja ndani ya ubeti huu, kaannama lu'lu'ul maknunu fi sadafin min madinai mantiqin minhu, kana kwamba ile lulu iliyofichwa katika chaza yatoka kwenye maadini mbili. Maadini ya kwanza ni ya kutamka kunakotokana na yeye, maanake maneno yanayotokana na yeye, maanake ni kwamba kana kwamba maneno yake ni lulu, yale maneno ambayo ni mushabahu kikageuzwa kikawa mushabahu bihi katika tashbihu maqlub. Na vile vile mahala pake pa kutabasamu, maanake kinywa chake, meno yake yale na nini pale akitabasamu yamefananizwa pia na lulu. Sasa tunasema kwamba katika hii tashbihi ya kwanza hii mantiki ni maanawi, kutamka au maneno. Kwa namna ilivyo tashbihi maqlub, ile lulu imefananishwa na vitu viwili, kimoja maanawi, kimoja hisi, kama ambavyo lulu yenyewe ina uzuri wa kimaana ambao ni ile thamani yake, Lakini pia ina uzuri wa kihisi, ni ule muonekano wake. Umeelewana eh? Kaannama lulu lmaknunu fi sadafin, kana kwamba lulu yenye kufichwa katika chaza. Min madinai min mantiqin minhu, inatoka katika maadini mbili. Mantiki minhu, maadini ya kutamka inayotokana na yeye, wa mubtasami, na maadini ya mahali pa kutabasamu. Sawa jamani, eh? Madini ni pale yanapotoka madini. Walmadinu bikasri dali markazu kulli shay'in, kama qala fi asas fulanun fi madini alkhair walkaram, wa huwa min marakiz alkhair wa maadini, wa alayhi adaniyatu ay thiyabun karima. Umeelewana jamani? Sasa ikiwa madinu shay'i ni markazu, basi madini lulu ni hayo machimbo au ile lulu huwa haitoki machimboni, yatoka baharini, sio? Sasa imadi naye hii tunaweza kusema mahali pawili, kwa maana kana kwamba ni chaza mbili, kule kusema kwake na yale nini ibtisamu yake. Na kwa hakika hii itakuwa ni tarshihi. Imadi ni kutajwa, hii ni tarshihi. Ni tarshihi tukiangalia asli ya tashbihi. Asli ya tashbihi maklub, mushabbahu bihi ni mushabbah. Kwa mushabbahu bihi hapa ambaye ni mantiki na mubtasam zimekutanizwa na kinacholazimiana na mushabbahi katika asli ambaye ni lulu. Sawa jamaa, eh?